Unachoka sasa hivi, yani niko vizuri, sisikii kuumwa mwili, miguu ilikuwa inaniuma, hainiumi, yani sasa hivi niko vizuri. Halafu dawa nilikuwa naogopa kuziacha zile hapo, na wewe kila nikikuuliza unaniambia maamuzi unayo mwenyewe. Sasa nikawa nasielewi, nikiacha nitaendelea kuumwa au nikija, kwa sababu aliniambiaga virus wangu wamepanda sana mpaka 500, lakini nilivyoenda kurudi wakaniambia ndani ya miezi 2, walikuwa wananipaga vya miezi 6. Baadaye nikaenda wakaanza kunipa vya mwezi mmoja mmoja. Baadaye naona nimeacha vile kutumia, nilikuwa kwanza nakula mara siku 2 naacha mara nini, nikawa na wasiwasi wakati nilipoanza hizi dawa za huku, lakini nikawa najisikia tu vizuri. Lakini sasa cha kushangaza wakawa hawataki kunipa majibu yangu, ndio hicho kitu kilichonishangaza. Na leo wamenizungusha kweli, nikamwambia mbona hamnipi majibu? Kwa hiyo daktari niambia nirudi leo, uje uliambie nije ujiridhishe, ndio uniruhusu nikapime sehemu nyingine. Lakini dokta Msigwa, Mungu akuweke, Mungu akuweke. Aisee. Sasa hivi nimebaki na A5 ile ndio imebaki naendelea kutumia, lakini niko vizuri dokta, namshukuru Mungu. Sasa sielewi kunipima leo ulivyoniambia uje ujiridhishe, alafu niruhusu nikapime sehemu nyingine, ndo nimekuja dokta.
Pole basi.
Asante.
Mbona unalia sasa? Tatizo.
Dokta, yani sijui niseme. Siamini mimi kwa kweli, siamini. Ticho anaambia ukiacha tu dawa, lakini nakumbuka sasa nimeacha mwezi mzima, sija yaani toka tarehe ishirini na ngapi nimekuja huko nikachukua dawa ile ukaniongezea ile chemiti, nikarudi nikaiendelea, nikasema hivi vidonge nichukue moja safari kwanza niangalie nisivimeze, sikuvimeza mpaka leo tarehe 19 tena ndo nimeenda na nimeenda majibu nimewadai kwa nguvu dokta, kwa nguvu. Nikamwambia mbona mnanizungusha, mara daktari anaingia mara anatoka, mara anaingia mara anatoka. Naambia kwani shida ni nini? Anasema majibu yako kwenye kompyuta hayaonekani, unaonekana hawajayatuma kwenye system, unaona kama hujapima. Nikamwambia nimepima hapo kutoka mwezi wa 5 na mkaniambia majibu nifuate mwezi wa 6. Mwezi wa 6 nilivyokuja mkaniambia hayajarudi, nikarudi mwezi wa 7. Mwezi wa 7 nilipokuja mkaniambia hayajarudi. Leo ndo nimekuja tena, ndo akasema ngoja tupige simu Temeke kwa maabara sijui kule, ndo walivyopiga, ndo daktari naona wanaitara, anasema oh, basi tunakuomba, naona majibu yako yako vizuri, lakini nenda kaendelea na dawa, utakupa dawa za miezi 6 6 tena, lakini tunakupa za mpaka tarehe 30 mwezi wa 9. Kwanza dawa zako zimeshaisha hizi zilizokuwa aina yako unaotumia zimeisha, kwa hiyo tunakupa hizi hapa, nenda nazo tarehe 30 mwezi wa 9 urudi. Lakini majibu yako ni mazuri, tena ni mazuri sana. Daktari anasema ni majibu yako ni mazuri sana. Mungu we, Mungu.